Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tunaendelea kukusogezea kila updates inayojiri nchini Marekani kuhusiana na operesheni ya kamata kamata ya watu wanaoishi nchini humo bila kibali. Na taarifa ambayo tumeipata ni kwamba Rais Donald Trump ametangaza mpango wa kugeuza matumizi ya gereza la Guantanamo Bay lililopo nchini Cuba kwa kile alichodai gereza hilo litaanza kutumika kuwashikilia wahamiaji wasio na vibali vya kuishi nchini humo. Al Jazeera imeripoti kuwa taarifa hiyo ya Trump yenye kushtua imetangazwa na Trump juzi Jumatano alipokuwa akisaini sheria mpya ya kuwakamata na kuwarudisha kwao wahamiaji wasio na kibali wanaoishi nchini Marekani maarufu kama Laken Riley Act. Kwa mujibu wa mamlaka ya uhamiaji na usimamizi wa mipaka nchini humo, zaidi ya watu milioni 11 kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni wanaishi nchini Marekani bila uraia. Wengi wao wanaishi kwa nyaraka maalum ama sababu za kimasomo. Idara hiyo pia ilitoa taarifa kwa umma kuwa wahamiaji takriban milioni 1,445,549 watakamatwa kupitia operesheni zinazoendelea kutokana na kuishi Marekani bila kibali. Kwa mujibu wa Trump, kamata kamata ya wahamiaji hao imeanza kwa kasi ikiwa ni utekelezaji wa kampeni ya kuwarejesha kwao wahamiaji wasio na kibali cha kuishi nchini humo kupitia kampeni yake ya MAGA, yani Make America Great Again. Trump alisema wahamiaji hao watarejeshwa katika mataifa yao huku akisisitiza kuwa watakaokaidi watafungwa kwenye magereza mbalimbali ikiwemo gereza hilo la Guantanamo Bay. Chini ya sheria ya Laken Riley, idara ya ulinzi wa ndani yani Homeland Security imepewa mamlaka ya kisheria ya kuwasaka na kuwakamata watu wote wanaoishi nchini Marekani bila kibali na kuwafukuza ama kuwafungulia mashtaka ikiwemo ya wizi, unyang'anyi na uporaji ambayo yote adhabu yake ni kifungo jela. Nanukuu, leo yani Jumatano ninasaini sheria ya kuiruhusu idara ya ulinzi wa ndani kuanza maandalizi ya gereza la Guantanamo Bay lenye uwezo wa kuchukua wafungwa takriban 30,000 kwa wakati mmoja. Najua wahamiaji wengine hawalifahamu ila watapelekwa, alisema Trump, mwisho wa kunukuu. Gereza la Guantanamo limekuwa likipingwa kutumika na mashirika ya kutetea haki za binadamu ulimwenguni kwa kile kinachotajwa ni vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu vinavyofanyika ndani ya gereza hilo. Nanukuu, kwa miaka takriban 20, Guantanamo Bay imekuwa ikitumiwa na Marekani kuwaweka kizuizini watu wasio na hatia bila hata kuwafungulia mashtaka. Hii ni historia mbaya kwa Marekani, ilisema taarifa ya Umoja wa Mataifa ya hali ya ukiukwaji wa haki za binadamu ya mwaka 2022. Mwisho wa kunukuu. Gereza hilo lilifunguliwa mwaka 2002 likitumika kuwaweka kizuizini waliokuwa wanatajwa kuwa ni washirika wa matendo ya kigaidi, huku watu wengi wakishikiliwa ndani ya gereza hilo bila kufunguliwa kesi ama kushtakiwa. Kutokana na kelele kuwa nyingi, Rais wa Marekani, yani mtangulizi wa Donald Trump, Joe Biden, akiwa ukingoni mwa uongozi wake, aliwaondoa watu waliokuwa wanashikiliwa katika gereza hilo na kuwarejesha katika mataifa yao na kisha kulifanya kubakia na wafungwa 15 pekee hadi sasa. Gereza la Guantanamo Bay lilipaswa kufungwa na Rais Barack Obama aliyesaini sheria ya kulifunga. Hata hivyo, sheria hiyo ilibatilishwa na Trump mwaka 2018 alipoingia madarakani na kulifufua kwa kile alichodai linafufuliwa kwa matumizi ya baadaye bila kuyataja matumizi hayo. Namnukuu, tuna vitanda zaidi ya 30,000 ndani ya Guantanamo Bay kwa ajili ya watu watukutu wanaotishia amani ya Marekani. Wengi wao ni wale ambao hawayaamini mataifa yao, badala yake wanakimbilia nchini kwetu. Sasa tutawafunga huko, alisema Trump, mwisho wa kunukuu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na kamata kamata inayoendelea nchini Marekani ya watu wanaoishi nchini humo bila kuwa na kibali, lakini pia kuendelea kukuletea kila kinachojiri kuhusiana na utekelezaji wa kipaumbele chake ama kauli mbiu yake ya Make America Great Again MAGA. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.